Baba Vika General, wapendwa mamonsinyore, wapendwa ndugu zangu mapadre, wapendwa waseminaristi wakubwa, wapendwa watawa, wapendwa waseminaristi wadogo, waalimu na jumuiya yote ya hapa seminari. Utaratibu wa siku yetu ya sala, tafakari ya mwezi, ukiwa unaongozwa na maongozi ya pekee ya Mungu umetukutanisha hapa leo tarehe hii ya 6 mwezi wa 5 mwaka wa Bwana 2024 katika kitalu hiki. Tumpe Mungu sifa na shukrani. Kwa namna ya pekee, kama alivyodokezea Baba Askofu mwanzoni mwa ibada hii, tunaleta nia zetu mbele ya altare ya Bwana tukiwaombea watu mbalimbali na hasa mapadri wenzetu, tukimwomba Mungu awape uponyi. Tunaleta pia seminari yetu leo hii, tumefika hapa wote, tunaileta seminari yetu kitalu hiki ambacho kimelea mbegu njema, ili Mungu aendelee kukijaza miito mitakatifu ya upadre, umisionari. Kwa kifupi basi, kwa mwezi huu wa Mama Bikira Maria, mwezi wa Rozari Takatifu, leo tunatafakari jinsi mama huyu aliye nyota ya uinjilishaji mpya anavyoendelea kutuimarisha sisi. Tunaendelea kuiombea sinodi ya kwanza ya Jimbo Katoliki Moshi pia, ili izae matunda na kuleta mwanga, kuleta nuru, kuleta chachu mpya katika uinjilishaji hapa jimboni na katika kanisa zima. Tunaomba na kumshukuru Mungu kwa zawadi ya kitalu hiki. Na mwisho, tupo bado katika kipindi cha Pasaka, kipindi cha ufufuko, tukielekea sherehe ya kupaa Bwana wetu Yesu Kristo. Tumekutanika hapa kwa kumwomba Mungu pia atujalie Roho Mtakatifu aweze kutusaidia katika utume wetu kama vyombo vya uinjilishaji mpya. Hivyo niseme kuwa hii sio bahati mbaya wala sio bahati nasibu, ni mpango mahususi na maongozi mahususi ya Mwenyezi Mungu tangu milele kwetu na kwa jimbo letu. Ningependa leo hii basi kwa namna ya pekee kabisa tutazame au tupige mbizi, hasa tukiongozwa na kauli hii ambayo tumesikia kwenye Injili: lolote atakalowaambia fanyeni. Maneno matano lakini yamebeba uzito wa umilele wa uinjilishaji ambao Mama Maria aliwasaidia wale waliokuwa wamefikwa na upungufu wa divai katika harusi ya Kana. Mama huyu ni kiumbe cha pekee, ni nyota ya uinjilishaji mpya. Nyota yake, neema yake na baraka yake kwa uinjilishaji mpya havielezeki. Vilianza kuonekana tangu Agano la Kale. Tukianza kwa kuangalia somo la kwanza lililotoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 7 aya 14 hadi ya 19. Nabii Isaya aliishi wakati wa utawala wa Mfalme Ahazi mwana wa Jothamu na mjukuu wa Uzia. Na kama tunavyofahamu, huyu alitabiri na alisema hivi: haya basi, Bwana mwenyewe atawapa ishara. Bikira atachukua mimba, atajifungua mtoto wa kiume na kumwita jina lake Imanueli. Mama Bikira Maria ni co-redemptrix. Ametukomboa pamoja, Yesu ametukomboa pamoja na mama huyu. Nuru yake ya uinjilishaji mpya inatabiriwa na nabii dhidi ya maovu yaliyokuwepo nyakati hizo ya kisiasa, magonjwa, dhuluma, dhiki, imani mkorogo na potofu ya wana wa Israeli katika nafasi mbalimbali ambazo walipitia katika historia ya ukombozi. Pili, Utabiri huo unaendelea na unaonyeshwa kwa wana wa Israeli kwamba Kristo huyo, mtoto huyo, katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 9 na sura ya 9 aya 6 hadi 7, tunasikia Nabii Isaya akisema, maana mtoto amezaliwa kwa ajili yetu, tumepewa mtoto wa kiume. Na hili linajitokeza katika Injili ya Mathayo sura ya 4 aya 15, ambalo Mama Bikira Maria, tukio hili ndio mleta nuru, ndio mleta huo mwanga, linatoa muhuri katika utenzi wa Zakaria tunaosali kila siku. Injili ya Mtakatifu Luka sura ya kwanza aya 68 hadi 79, hasa ile ya aya 79, na kuwaangazia wote wanaokaa katika giza kuu la kifo. Kwa hiyo nuru ya huyu mama inaangaza na kutoa lile giza. Mama Bikira Maria anambeba Kristo, mwanga wa mataifa yote. Ni mama wa uinjilishaji mpya, na hivyo anashiriki na kushirikishwa uinjilishaji kwa namna ya pekee kabisa. Katika Injili tuliyoisikia, wapendwa ndugu zangu katika Kristo, Agano Jipya, tukio hili la harusi ya Kana ni ufunguo, ni mlango wa ishara mbalimbali kadiri ya mwinjili Yohane wa utume wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mama Bikira Maria anasema maneno haya matano: lolote atakalowaambia fanyeni. Ufunguo ambao umeleta mwanga mpya kwa wale waliokuwa pale. Ni ishara, ni muujiza, ni msingi unaochochewa na maneno ya huruma, sympathy, compassion, maneno ya mapendo ya Mama Bikira Maria. Naomba nichukue basi maneno haya, lolote atakalowaambia, kama tafakari yetu siku hii ya Jumatatu ya kwanza ya mwezi huu wa Mama Bikira Maria. Katika agano hili, Agano Jipya, Kristo mfufuka anatuambia na anatuasa mambo mengi. Lolote atakalotuambia, Kristo anatuasa mambo mengi kimaisha, kiimani, kimaadili, kiuchungaji. Wapendwa mapadre, hatuwezi kuyahesabu. Hebu kitakwimu tu ili tujaribu kupata picha kidogo, tuangalie inakuwaje. Injili zote nne, yani Injili pacha na Injili ya Yohane, zina idadi ya maneno 64,747, maneno ya Agano Jipya za Injili, samahani, Injili. Ukigawanya maneno hayo ya wainjili hao wanne, maneno 64,747 kwa siku 365, kwa siku moja tunapaswa kufanya mambo 77, lolote atakalowaambia. Ukichukulia hiyo idadi ya maneno ya Agano Jipya ya Wainjili, maneno 64,747 ukagawanya kwa siku kwa masaa 24, kila saa tunapaswa kufanya mambo 7. Na ukirudi tena kwenye dakika na sekunde, tunaona hiyo picha ilivyo. Lolote atakalowaambia lifanyeni. Na sio yote yaliyoandikwa kwenye injili hizo tunasikia, yangeandikwa vitabu visingetosha. Injili ya Mtakatifu Mathayo kwa mfano peke yake ina maneno 18,345. Yote haya tunaalikwa kuyatenda, kuyafanya kwa moyo, moyo kama moyo mwema wa Maria. Agano lote Jipya lina msingi wake katika ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Injili hizi na Agano Jipya liliandikwa katika muktadha wa ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sura 260, maneno 181,253, herufi 838,380. Tunaambiwa mengi ya kichungaji ya kufanya.
Tuko kwenye nyakati ambazo Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alitilia msisitizo, aliweka msisitizo mkubwa sana katika uinjilishaji mpya kwa kupitia Mama Bikira Maria, Per Mariam Christi, kwenda kwa Yesu kupitia Mama Bikira Maria. Na Baba Mtakatifu Papa Yohane Paulo wa Pili tunaona hata ile kauli mbiu yake ya upapa wake, totus tuus, mzima mzima kwako, kila kitu kwako. Na hati nyingi alizoziandika alizikamilisha kwa kutolea nafasi hiyo kwa Mama Bikira Maria na mababa watakatifu wote, hasa wa nyakati zetu, Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 na Baba Mtakatifu Francisco. Baba Mtakatifu Benedikto naye katika maandiko yake, barua zake, ametilia mkazo hilo. Katika barua moja aliyoandika mwaka 2013 ambayo tumesikia, Evangelii Gaudium, Mama Bikira Maria anapewa nafasi ya pekee kabisa kama nyota ya uinjilishaji mpya. Baba Mtakatifu Francisco anasema, in Mary we see that humility and tenderness are not virtues of the weak, but of the strong. Mary is a loving mother who shows tenderness to all her children. Our Lady, star of new evangelization, helps us to bear radiant witness to communion, service, ardent and generous justice, and love for the poor. Mama huyu basi ni silaha ya uhakika dhidi ya giza la maovu ya leo. Tunaposema ni nyota ya uinjilishaji mpya, sifa ya nyota ni kutoa nuru, sifa ya nyota ni kutoa mwanga, sifa ya nyota ni kuonyesha njia. Siku moja nikiwa katika airport fulani, niliona wale watu nikasema, ngoja leo ninajaribu kuwainjilisha kwa Rozari Takatifu. Basi kufika airport, wengi wenu mmeona, umefika airport unaambiwa toa mkanda, toa simu, toa chochote kile ulicho nacho mfukoni, mpaka handkerchief. Wakaniuliza wale maafisa pale airport, baada ya kuweka na funguo na nini, "Excuse me sir, do you have any weapon left?" Yes, definitely I have a weapon. Ni hatari, wanaweza kufunga. Nikamwambia, sorry, I'm just looking for my weapon. Nikachukua rosari, nikamwambia, this is my weapon. And it has got 59 bullets. Ukihesabu hizo punje za rosari ni 59. Wale watu pale na wengi walikuwa Waislamu kwenye airport, waliamua kufanya hivyo Amerika wanakufunga. Lakini ilikuwa ni kule Thailand. Basi nikawaonyesha, nikamwambia, this is my weapon. Ni silaha dhidi ya giza, aina mbalimbali za giza katika ulimwengu wa leo. Niseme tu nini kinachopaswa kufanyika. Yapo mengi mazuri sana ya kufanya. Naomba wapendwa ndugu zangu mapadre, tumuombe Mama Bikira Maria aliye nyota ya uinjilishaji mpya, aliye tabernakulo ya kwanza na kiumbe pekee kabisa, atusaidie katika haya. Kwanza atusaidie katika kujiandaa vyema kwa sinodi ya kwanza ya jimbo letu la Moshi. Na hapa ile sala ya Baba Askofu Ludovick Joseph Minde inatupa mwanga mkubwa, inatupa matumaini makubwa kabisa. Isaliwe basi kila siku, sio tu kanisani, bali katika jumuiya ndogo ndogo na kila mahali. Nimejaribu kuichambua sala hiyo na kuona mambo ina utajiri mkubwa na ina aya tano. Nikajaribu kuangalia maneno yanayojitokeza zaidi katika barua, katika sala hiyo, na hasa katika uinjilishaji mpya. La kwanza, nimeona Baba Askofu amesisitizia sana neno hili, kutembea pamoja. Tunaambiwa hili na Yesu kupitia Mama Bikira Maria, lolote atakalosema fanyeni. Tuwe na umoja kama Mtakatifu Yohane, Injili ya Yohane sura ya 17, dhidi ya giza la utengano kati yetu. Mtakatifu Paulo katika barua yake ya kwanza kwa Wakorintho anasema, mimi Wa Paulo, mimi ni wa Apolo, mimi ni wa Kefa, mimi ni wa Yesu. Huenda pia tunaweza kusema mimi ni wa Gogati, mimi ni wa Askofu Kilasara, mimi ni wa Askofu Sipendi, mimi ni wa Askofu Amedeus, mimi ni wa Askofu Isaac, mimi ni wa Askofu Ludovic Joseph. Yesu ni yule yule. Yesu ni yule yule. La pili, sala ya Baba Askofu imeweka muhuri wa sala katika maisha yetu, katika kuenda kwenye hiyo sinodi, katika moyo wa sala. La tatu, sala hiyo ya Baba Askofu inasisitiza neno la tatu linalojitokeza kwa msingi kabisa, kusikilizana na kufanya yote upya katika Kristo. Neno zito naliona kama ilivyo katika barua ya leo, kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 3 aya 9. Sulemani, kwa hiyo nakuomba unipe mimi mtumishi wako moyo wa kusikia, ili kuamua watu wako niweze kutambua mema na mabaya. Sulemani hakutafuta utajiri, alitafuta hekima. Kristo anatuambia, Mama Maria anatuambia, lolote atakalowaambia lifanyeni. Nne, neno linalojitokeza ni toba ya kina, toba ya moyo, toba endelevu kwa dhambi zetu binafsi, dhambi za kanisa, dhambi za wanasiasa, dhambi za ulimwengu mzima. Kubadilika na kuachana na aina yoyote ya dhambi. Hili ni muhimu kabisa. Nimalizie kwa kusema basi, mama huyu ni mama wa fadhila, ni mama wa mwanga, ni mama anayetuimarisha. Mama Bikira Maria anatutoa katika giza kama ilivyo enda hekaluni alipomtolea mtoto wake hekaluni. Mama Bikira Maria alileta matumaini pale alipomkuta mtoto Yesu hekaluni. Mama Bikira Maria alileta tumaini jipya pale alipomwambia mwanawe afanye lolote kuwasaidia waliopungukiwa. Tuendelee kumwomba Mama Bikira Maria aponye wagonjwa. Mama Bikira Maria ni mwanga dhidi ya giza la ushoga, giza la usagaji, la LGBTQ linaloenea kama moto wa petroli duniani kote na kwenye kila taasisi na kwenye kila familia. Yeye ndiye mwanga, yeye ndiye mwanga, yeye ni afya ya wagonjwa kiroho, kimwili, kiakili na kisaikolojia. Watu wengi waliosali kwa imani, niliwahi kuona pale walioenda wengi, hata wameandika, wengi waliponywa kisaikolojia, kimaisha, hata na kimwili. Tumuombe mama huyu basi atujalie mwanga wa kieskatolojia, eschatological light, ili tuweze siku moja kukutana naye mbinguni, tumuone yeye na mwanawe uso kwa uso, beatific vision, pamoja na malaika na watakatifu wote. Lolote.